Sasa shwari, unajua
Hiyo vita.
Ni
haifai kufikia hapo.
Hiyo siku yenyewe ni wewe
sasa
Niende wapi?
ulinifukuza.
kama ni hivyo
Sasa saa hii umetoka kwa nyumba yangu.
Haifai kufikia hapo tafadhali.
itafika, imefika tayari.
Lamo, acha waende waongee huko nje, si kwa nyumba
Tayari imefika.
Sitoki, sitoki mimi.
yangu.
Funga hiyo nyumba hapo.
Sitoki.
Sasa shida iko wapi?
Nataka siende, hakuna mahali naenda.
Leo wanangu nguvu, wanangu habari, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, tunavyoendelea kukaa hapa, nishaambia Rashid akuja na Rashid mwenyewe ameniambia anajipanga panga anakuja. So mimi kitu ambacho nahitaji tuweze kuzungumza, tuweze kujua kitu gani ambacho tutafanya, tupate suluhisho because unajua solution ndio kila kitu. Mamake Joy amesema atoke kwa hii nyumba mpaka Rashid akuje. Nikasema sawa, mimi basi acha nitie bidii nihakikishe kuwa kila mtu amekuja. Na Stella mwenyewe ametulia vizuri hapa, tuweze kujua kama Rashid anakuja, tuweze kupiga story na tuweze kujua ni kitu gani ambacho tutafanya ili mambo yawe ni yele. Sitaki mambo yawe ya umbwedede kila wakati because by the way that's not my happiness. My happiness kuonyesha ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida na mambo yawe safi kabisa. So mnavyoniangalia hapa niko na nani? Niko na Stella. Rashid. Rashid mbona afike jamani? Rashid mbona afike sasa? So Stella, hii nyumba ulisema ni yako kabisa.
Hii nyumba nilipewa.
Rashid. Rashid.
Wewe kama.
Kuja bro tafadhali, tafadhali kuja.
Nakuja.
Hebu akuje hapa haraka.
Kila wakati unasema unakuja ufike.
Hii maneno tumalizane haraka haraka. Hatutashinda hapa tukimngoja.
Sasa wewe mwenyewe umefanya mamake Rashid ameenda na kwa kweli ameenda akiwa na huzuni mwingi sana. Kitu kwa kweli mimi sijafurahi.
Amejitakia kwenda. Ramo mamake Rashid amejitakia kwenda. Hakuna mwenye amemfukuza. Amesema ameenda. Na sasa singemwambia asiende. Mimi nikakubali tu aweze kuenda, lakini mimi singeenda. Lazima ningengoja Rashidi aweze kuniambia ya kwamba Stella.
We, Rashid anafanya nini tena huko jamani? Rashid. Rashid.
Rashidi?
Nakam bro.
Eh? Rashid.
Yes.
Oh, uko chooni?
Kuja tumalize hii story.
Ulikuwa umeenda chooni kidogo?
Yes.
Oh.
Mnataka aje?
Bro jamani.
Hmm?
Eh?
Unataka namna gani kaka?
Mimi sina shida.
Nini inaendelea huku?
Mwanangu. Tumekuita, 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 hutaki kuamka.
Habari zenyu kwanza.
Tunataka kujua kinagaubaga ya kwamba Stella ndio nani kwako. Tuko salama, tuko salama.
Kwani hujui Stella?
Stella namjua.
Sio niketi chini jamani.
Lakini mimi nimekuja hapa nimesikia ya kwamba ati Stella ndiye anafaa kukaa hapa kwa hii nyumba, aliweza kupewa hii nyumba. Nikashindwa alipewa hii nyumba aje?
Huko kwa kweli ni kwamba hii nyumba niliweza kumpea Stella
Rashidi. Kama nani?
kama rafiki yangu.
Rafiki yako.
Yes.
Wakati bibi yako Joy anatesekea huko nje. Uko na kichwa mzuri kweli?
Yes.
Rashidi, uko na kichwa mzuri?
Niko na kichwa mzuri.
Sasa ukaamua tu Stella akae hapa kwa hii nyumba mzuri hivi, ukaamua tu bibi yako atesekee huko nje na mtoto wako. Hivyo ndivyo uliamua?
Unajua kitu moja ni kuwa unajua Stella ni mtu mnyenyekevu na nampenda kabisa.
Na sikatai hata kidogo, sikatai, sikatai.
Aya, kando na hiyo, hii nyumba nilikuja nikampromise Stella nitampea na nilikuja nikampea.
Sasa mimi nashindwa. Mimi kama mamake Joy nashindwa ya kwamba unawezaje pea Stella nyumba wakati bibi yako anatesekea huko nje na watoto wako?
Bibi niko sawa, lakini sasa hata bibi mwenyewe unajua hata mi hata nimechanganyikiwa akili.
Uko sawa kweli?
Bibi hata simwamini, hata watoto wenyewe wako huko.
Ulikuja ukaleta vurugu, ukaleta vurugu, ukaleta vurugu, watoto wako wanatesekea huko.
Wale watoto wote wenye hao bibi nafaa nifanye DNA kitu ya kwanza.
Hakuna shida.
Juu huyu mtoto mwingine ako ready atafanya DNA na huyu ni mtoto mwingine wa Kevo.
Joy ako ready kufanya DNA. Hakuna shida. Sisi tuko ready. Sisi tuko ready kufanya DNA.
Kevo
Tuko ready kufanya DNA.
niliwapata hapa na Kevo. Sikuwapata hapa na Kevo.
Kitu yenye mimi nashindwa Rashid, kwani mali yako yenye tu uko nao ni hii nyumba?
Niko na mali mingi.
Juu sasa hii nyumba Mama Joy unafaa ujue nimenyamaza sana hiyo vita yote yenye imekuwa hapa.
Kama ako na mali mingi aweze kututafutia nyumba na huko.
Lakini kitu yenye tu mnafaa mjue sasa hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu.
Haiwezi kuwa yako aje sasa.
Whether mnataka kujua nimepewa kama nani, hii nyumba ni yangu.
Wacha nikwambie Stella, hata usiongee sana Stella, hata nikwambie usiongee sana hapa. Maana wewe you are just a friend here. Na niko na mtoto, you are the owner.
I'm the owner of this house.
Nilimpea, nilimkabidhi vile
Ulipewa.
Sasa hii nyumba
tunaongea hivi tayari nyumba ni ya Stella.
Ulipewa.
haijalishi kama nilipewa ama nilifanya nini.
Sasa iko hivi, Rashid, hata nikwambie, kama hii nyumba uliweza kupea Stella
Hii nyumba sasa ni yangu.
Yes.
na bibi yako Joy anatesekea huko nje na watoto wako.
Alienda kuzaa mtoto wa Kevo kwanza.
Wacha sasa ujue, mimi sitaki kujua kama nyumba umekabidhi Stella ama namna gani. Hii nyumba tunaenda kuishi hapa tukiwa wote.
Shida ni moja, nitajuaje kama huyo Joy, nitajuaje Kama Joy sasa wako na nini?
Tunaenda kuishi hapa tukiwa Utajua hivyo. Tunaenda kuishi hapa tukiwa wote.
Namna gani?
Haiwezekani,
Rashid, sikiza.
Hakuna, hatuwezi tukasema mimi chenye najua ni moja.
haiwezekani. Ati nyumba ni yake. Wakati Joy anatesekea huko, mpaka kumulisha na hawa watoto ni shida.
Alafu kwa habari zako uende upee Joy habari.
Nakwambia hakuna venye hapa anakaa.
Ngoja. Kwa habari zako endo ambie Joy by the way Lamo.
Hakuna.
Na mtuma hata pia utakuwa witness. Na tutafanya DNA.
Haina shida. Tuko ready kufanya hiyo DNA. Tuko ready kufanya hiyo DNA.
Alafu sasa siwezi nikajua kama sasa Joy amelienda na Kevo.
Sasa fanya hivi.
Joy namuonanga siku hizi.
Fanya hivi Rashidi.
Namuonanga siku hizi.
Kabisa kama sasa kama utaki kumuona, afanye nini?
Nitamuona. Sasa na yeye ananitafuta.
Wewe unamtafutanga? Umewahi kuja mahali tuko?
Rashid, acha niseme kitu moja
Unamtafutanga?
Na yeye ananitafuta.
Rashid.
Wewe unaongea aje unamtafutanga?
Yeye ananitafutanga. Na yeye ananitafuta.
Wacha kunikasirisha.
Tafadhali wacha hasira.
Wacha kunikasirisha.
Sasa
Anaulizaje kama Joy wanaonananga na yeye? Ni bibi yake. Yeye amtafuti. Anataka afanye nini?
huyo mtoto wa mwisho ni wangu.
Wewe unamtafutanga?
Mtoto wa mwisho ni wangu.
Sasa wacha kusema mtoto wa mwisho sio wako kama hatujafanya DNA.
Wewe Lamo.
DNA ikifanyika ukigundua sio wako, tutajua venye mambo itakuwa. Lakini kwa sasa tunajua watoto ni wako na uache kuruka.
Basi. Sawa, tutaenda kwa DNA.
Haina shida, uache kuruka.
Ulikuwa unaongea Stella.
Sasa niko hapa, niko hapa. Stella ndio huyu, umempea nyumba, umempea
Stella ulikuwa unasema aje?
Rashid, venye mimi nasema vile nilikubali kukaa kwa hii nyumba, ulisema utanikinga kwa kila
nyumba. Hakuna venye atakaa hapa kama tunatesekea huko.
Na nimekukinga.
hizi vita zote, lakini kitu yenye mimi nasema kama kabisa kabisa umenipea hii nyumba ikuwe ni yangu, vita kama hizi zikuwe kwa ile nje ile gate.
Tayari nimekukinga.
Sasa nimesema kama mwenye wa hii nyumba, hizi vita zote zikuwe nje ya ile gate, juu hii nyumba si ati ya familia.
Nakwambia Stella hujawahi ona, sasa ndio utaona. Hujawahi ona Stella, sasa ndio utaona. Yaani unatoka tu na huko na huko, unatoka tu na huko, unakubali tu kukuja tu kuweko hapa.
Sasa si kuwekwa,
Na
Kama kuna kitu iko, kama kuna kitu mmeficha hapo, hiyo ndio nataka
hii nyumba ni yangu.
hatujaficha chochote.
nijue. Lakini kama hakuwezi kalika hapa,
Kitu tu yenye mnafaa kuelewa, hii nyumba ni
Hakuna
Wacha hasira, wacha
yangu.
hakuwezi kalika, hakuwezi kalika,
hasira.
hatujaficha chochote.
hakuwezi kalika.
Mimi nilisema kitu ya kwanza nyumba nikapea Stella na nilipea Stella.
Huyu kama amenunuliwa nyumba, pia sisi tununuliwe nyumba. Pia sisi tununuliwe nyumba.
Mama Joy, mimi nimesema hii nyumba ni yangu.
Yes.
Ni yako.
Sasa tukisumbuana,
Na uko na ngati ya kusema ni yako.
Sasa ni yake nilimpea na sasa
tutakuwa
Tuongee.
nilimpea.
tunasumbuana kama hii nyumba ni
Na sasa nilimpea.
Wakati kuna mwenye anatesekea huko.
yangu. Tutakuwa
Nani anateseka?
Sasa fanya hivi.
tunasumbuana kama hii nyumba ni yangu.
Nani anateseka?
Fanya hivi sasa.
Rashid, watu wako
Nyumba nilipea
Fanya
sasa mtakuwa
Stella na nyumba ni ya Stella.
hivi Rashidi sasa.
mnapatana huko nje.
Nataka ufanye hivi. Ivatori nyumba ni ya Stella. Sasa kutoka dakika hii, jua mahali tutakaa.
Si if at all, hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu.
Yaani mimi na nikuulizaje?
It's either uichukue uipe Joy ama Stella aweze kutoka.
Sawa, tufanye hivi.
Sikatai. Because you have that money.
Itabidi wewe uondoke, Stella mwenyewe, itabidi
Hakuna kutoka natoka, hii nyumba ni yangu.
Hakuna kuondoka naondoka.
wewe uondoke, Joy mwenyewe akuja aniambie maneno yenye niambia.
Hakuna kuondoka naondoka.
Joy mwenyewe akuja niambie maneno yenye niambia.
Naondoka aje?
Juu hii nyumba tayari ni ya Stella. Hata mimi hapa ni mgeni.
Wewe mwenyewe hutaki kufuatilia mambo ya Joy. Hutaki kufuatilia hata kidogo.
Na mimi hata hapa pia mimi ni mgeni.
Ndio maana nasema
Mimi sasa hapa ni mgeni.
Wacha kuongea hivyo.
hizi vita zote mnafaa mpatane huko nje ya gate.
Wacha nikwambie. Sasa ujue, sitaki kujua kama hukutoa pesa ya kununua, kama hukutoa pesa ya kununua hii nyumba ni kupewa ulipewa, na niko na mtoto wangu huko anatesekea huko.
Ujue hii nyumba ni yangu, huwezi niambia kitu. Mimi hii nyumba imeandikwa jina yangu.
Sasa utajua mimi hakuna mahali naenda, tutaishi hapa.
Hii nyumba imeandikwa jina yangu. Hizi mavita zote mtakuwa mnajua kwenye mtakuwa
Hapa tunaenda, tunaishi hapa.
Sawa,
mnapatana.
Rashidi, tafadhali tatua hii shida,
tafadhali Nilo.
Kwa heshima tu yako,
maana mimi naenda kuishi hapa.
Haya, wacha nitatue hili shida namna hii.
mtakuwa mnajua kwenye mnapatana,
Tatua.
Sawa, nataka
mnatatuza hizi mashida zenu.
Saa hii niambie naenda kuishi wapi?
Stella.
Saa hii niambie naenda kuishi wapi?
Stella, kaa chini. Okay, Stella, kaa chini tafadhali.
Rashid, kama hii nyumba ni yangu, ujue vile hizi mavita zote watakuwa napigania mavita huko nje.
Hii nyumba ni yako. Automatically. Sawa. Haya, kaa chini nikuelezee tafadhali.
Hii nyumba imenifanya nipitie mashida mingi sana, hata kupigwa.
Aya, kaa chini, wacha tusikie venye nataka kusema. Kaa chini, wacha tusikie.
Mama Joy, hii nyumba imefanya mpaka nikapigiwa kwa hii nyumba.
Sikia, nataka kuongea sasa hivi.
Vile nimepewa hii nyumba
Ni mimi naongea.
Utapigwa sababu ulitoka na huko, uliokota na huko ukaletwa hapa.
nitaipigania kama nyumba yangu. Sasa hii nyumba
Sasa
So kupigwa
nimekuwa
mambo na kuokota na
utapigwa.
mwenyeji, nimekuwa mwenyeji
mambo na
Kupigwa utapigwa, hata
sana.
kuokota na yenye si ya
nikwambie.
Nimekuwa mwenyeji.
kuokota, mimi ndio kazi.
Utapigwa.
Okay, Stella.
Kaa chini, aweze kuongea, aweze kusema namna gani.
Nimekuwa nimenyamaza sana.
Unajua hasira itasaidia.
Hivyo tu.
Hasira isaidii.
Haya.
Hivyo tu.
Sasa Stella, nyamaza. Hii nyumba ni yako. Mama Joy. Mama Joy, kuja nikwambie, kuja.
Nakusikia.
Kuja tu.
Una wapi?
Kuja.
Nje hii nyumba. Sitoki.
Utatoka.
Sitoki. Sitoki.
Hapo utatoka.
Unataka niende?
Sasa shida iko wapi tafadhali?
Hapo utatoka. Kwa nyumba utatoka.
Yes.
Mbona mna hasira hivyo?
Hebu Stella mshika huko.
Kwa nyumba yangu tu lazima tu utatoka
Niambie mnataka niende wapi?
Stella mshike huko.
Unataka
Sasa shwari, unajua
Hiyo vita.
Huko.
haifai kufikia hapo.
Hiyo siku ingine ni wewe
Sasa
niende wapi?
ulinifukuza.
kama ni hivyo
Sasa saa hii utatoka kwa nyumba yangu.
Haifai kufikia hapo tafadhali.
itafika, imefika tayari.
Lamo, acha waende waongee huko nje, si kwa nyumba
Tayari imefika.
Sitoki.
yangu.
Sitoki mimi.
Funga hiyo nyumba hapo.
Sitoki.
Sasa shida iko wapi?
Unataka niende? Hakuna mahali naenda.
Eh?
Hakuna mahali naenda.
Utaenda.
Hakuna mahali naenda.
Sasa kila siku wewe hutaki ku
Hakuna mahali naenda. Mimi Lamo kama anataka niende aniambie naenda kukaa wapi na huyo bibi yake. Hivyo tu. Hiyo tu ndio nitaenda. Kama anataka niende aniambie ya kwamba naenda.
Mkimaliza hapo huko. Mkimaliza hapo geti iko wazi.
Sana Rashid.
Maliza hapo juu hapa sifungui tena na usijaribu kunipigia simu ati nafungua saa hii.
Bro, wacha mambo mengi.
Sasa hapana, hakuna mtu ataingia hapa.
Nashangaa sana.
Hiyo ni kitu hakuna mtu ataingia.
Kama ilikuwa isha hivi.
Nimeshamaliza hiyo.
Kama ilikuwa unasema aje wewe?
Wacha tafadhali.
Kuja na huku wewe. Unasema nani?
Rashid, Rashid.
Kama ilikuwa ishi hivi. Ilikuwa ishi hivi. Na
Wa, sasa huyu Rashid naye ameamua kufunga nyumba. Rashid. Rashid.
hakuna mahali naenda.
Rashid. Rashid. Rashid.
Nataka ishe Naenda.
Rashid.
Ukitaka nitoke hapa, uniambie naenda kuishi wapi na bibi yako. Na nilijua kuna kitu. Ramu, hata nikwambie. Mimi ile wakati tu nilianza kuona Stella hapa, nilijua kuna kitu. No wonder Rashid amekuwa akishinda akifukuza bibi yake. Sasa asa nionyesha ya kwamba asa oa. Ni venye tu amuiti bibi, lakini ameoa. How comes? Hebu niambie hata kama ni wewe. Unawezaje pea msichana mwenye ametoka tu na huko nyumba wakati bibi yako anateseka huko? Sasa mimi siendi mahali, mwambie hivyo, hakuna mahali naenda.
Wa Rashid.
Mwambie atoke. Hakuna mahali naenda mimi. Siendi.
Rashid.
Hapa ndipo nakaa.
Rashid.
Nakaa, mwambie siendi.
Rashid.
Sitoki.
Mwambie siendi.
Nimeshafunga nyumba na mlale hapo, laleni hapo nyinyi wote.
Rashid.
Utajua.
Bro.
Sifungui nyumba.
Nakwambia utajua, mimi siendi mahali. Utajua. Siendi mahali.
Sifungui nyumba.
Usifungue nyumba na usitoke. Ukae huko ndani. Usitoke. Hata kukula ukule huko, kukunywa ukunywe huko, siendi mahali, kaa hapo.
Sitafungua nyumba.
Sawa, usifungue. Utanipata hapa hivi.
Sifungua nyumba.
Rashid.
Utanipata hapa hivi. Siendi mahali.
Sitafungua nyumba.
Sasa unifungulie mimi tuongee na nyinyi tafadhali.
Hapana, sitafungua nyumba.
Mwambie siendi mahali.
Unanifungulia mimi si yeye bro.
Hata wewe nikikufungulia sasa.
Mimi nimezaa hivyo. Alafu ati niende mimi niende, siwezi enda. Siwezi enda. Siendi mahali. Mwambie siendi mahali. Kama anataka nitoke kwa hii gate, aniambie naenda kukaa wapi. Hivyo tu. Hivyo tu, sina maneno mingi. Na kama amenionyesha, mimi nilikuwa nabeba Rashidi akiwa mtoto mzuri, kumbe kuna kitu inasumbua. Ramu, acha nikwambie, kuna kitu inasumbua huyu mtoto. Kuna kitu inamsumbua. Kwa hivyo ni saa kumbali Rashidi ameoa Stella. Na kama amemuoa akuja niambie hapa ameachana na bibi yake kabisa, ndio tujue the way forward. Full stop.
We, hebu niangalie kama Rashid naweza.
Yes. Siendi mahali.
Jamani. Yaani Rashid ameamua hawezi hata nifungulia kabisa. Mambo gani haya jamani? Yaani mambo imekuwa ni mengi sana. Mambo imekuwa ni mengi. Rashid. Rashid. Jamani, yaani imekuwa ni mambo mengi sana. Nikijaribu kupita huku na kule, huku ni kama wamefunga ama sasa siko sure kama amefungua. I wish ningepata nafasi ya kuingia ndani. I wish ningepata nafasi ya kuingia ndani. Niweze kuongea na Rashid nijue what's the decision ame make. After kwa make decision yake tujue kama kweli mambo imekuwaje, because sasa unajua hii kelele kila siku tunakuja huku mambo ni hayo, mambo ni hayo kila siku.
I knew it will end up like this. I knew. Wakati nilianza tu kuona huyo msichana ati Stella, nilijua tu itakuja kuendi hivi, lakini naye ajue ya kwamba mimi hakuna mahali naenda. Kama ni kutoka hapa, athibitishe ya kwamba Joy sio bibi yake, siendi mahali.
Sasa uende mtaongea naye baadaye hata kwa simu.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Ramo, nimeenda, lakini nitakutuma, ambia Rashidi hapa narudi, lazima nitarudi. Sijui nitarudi. Mwambie nitarudi ile wakati. Mwambie nitarudi hapa, lazima nirudi hapa. Mwambie tu nitarudi, mwambie tu hivyo nitarudi. Ah, nimeenda, nimeenda, funga hiyo mlango, nimeenda.
Wa Rashid.
Mwambie tu nitarudi.
Rashid si anifungulie. Rashid pia mimi hata nako. Hebu kati bro hiyo kitu.
Nitafika, nitarudi. Mwambie tu nimeenda. Mwambie nimeenda, nitarudi.
Kati.